المدينة فاستضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا ذبول، ودعا لها في صاعها في مدها، هي مأرز الإيمان حين غدا يؤول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد في اليوم 12 من شهر Ramadhan المبارك. Wasikilizaji watukufu wa Kiislam, karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 12 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie funga zetu na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin. Mtukufu msikilizaji wa Kiislam, ikiwa ni halaka yetu ya 12 kwenye kipindi chetu cha Fadhailul Madina, utukufu wa Madina na wakazi wa Madina. Hakikatan, kwa yule ambaye anayefuatilia halakati hizi kuanzia mwanzo, itamdhihirikia yeye utukufu wa wakazi wa Madina, kwani tumeanza sisi kufungua halakati hizi kwa kuizungumzia al-imanu billahi na Uislamu jinsi ulivyopenya kutoka Makka na kuingia Madinatul Munawwara. Tangu tulipoanza kwenye halaka ya kwanza hadi tulipofikia hapa, tunatembea tukiwaona jinsi ya Ahlul Madina namna walivyoupokea Uislamu kwa uzuri, tangu ni mmoja mmoja mpaka wakaja sita, mpaka sahihi wamekuja 73, na wanawake vile vile hawakubali kushindwa. Ni kipi kilichoendelea? Warada inda al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Ibn Hibban wa Tabarani min hadithi Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Yamekuja mapokezi kwa Imam Ahmad na kwa Ibn Hibban na kwa Tabarani kutokamana na mapokezi ya Ka'b ibn Malik, msumulizi wetu ambaye kwamba anayetusimulia sisi kuhusiana na kikao ambacho kwamba kilichokaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakazi wa Madina pamoja na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asumulie Ka'b baada ya kuwa wamekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabayauhu, wakampatia bai'a ya kuwa wako tayari kumlinda, wako tayari kumnusuru lau atahamia kwao. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhriju ilayya minkum 12 naqiba liyakunu ala qaumihim bima fihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia Maansari, nitoleeni mimi kati yenu watu 12 ambao watakuwa ni viongozi kwenu nyinyi hapo. Asema Ka'b, fa akhraju minhum 12 naqiba, wakasimama ahlul Madina wakachaguana watu 12. Katika 12 hiyo, 9 min al-Khazraj, watu 9 walikuwa wanatokamana na kabila la Khazraj. Watu 9 hao majina yao yamehifadhiwa katika vitabu vya tarikh. Wa kwanza alikuwa ni As'ad ibn Zurara, wa pili alikuwa ni Abdullah ibn Rawaha, wa tatu alikuwa ni Sa'd ibn Rabi', wa nne alikuwa ni Rafi' ibn Malik, wa tano alikuwa ni Al-Bara ibn Ma'rur, wa sita alikuwa ni Abdullah ibn Amr ibn Haram, wa saba alikuwa ni Ubada ibn Samit, wa nane alikuwa ni Sa'd ibn Ubada, wa tisa alikuwa ni Al-Mundhir ibn Amri radiyallahu anhum. Kisha sema Ka'b, wa thalathatan min al-Ausi, na watatu wakachaguliwa kutokamana na kabila la Al-Aus. Ama majina yao walikuwa ni Usaid ibn Hudair, wa pili alikuwa ni Sa'd ibn Khaythama, wa tatu alikuwa ni Rufa'a ibn Abd al-Mundhir ibn Zubair. Hawa 12 wakachaguliwa na wenzao ili wawe viongozi kwa wenzao. Asumulia Ka'b, baada ya hapo ghafla wakasikia sauti kubwa sana imechomoza. Sauti hiyo kama kwamba inajaribu kuwachongea na kutoa siri yao, lakini sauti ya nani?
وحي يهطل في المدينة يا لها من بلدة شرفت بمشكاة الهطول، يا لابتيها والملائك عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.
Ni kipi kilichoendelea? Endelea kuwa nasi. Wassalamu alaikum warahmatullah.